Mara nyingi mwanadamu hukata tamaa pale ambapo mambo yake muhimu yanapomwendea kombo, hivyo kusababisha kuvunjika moyo na kujiona si lolote wala chochote, japo mbele za watu wasiojua ni nini kinachomsumbua huona ni kawaida tu. Baadhi ya mambo hayo ni pamoja na mipango yake, hali yake ya kiafya, pamoja na mambo ya kifamilia. Simba Sport Club, the club above the all. Kuvunjika moyo ni kujitakia. Yes, nia na uthubutu, vyote hivi vitaipa taswira mpya fainali ya mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika. Ile spirit ya upambanaji, matamanio na matarajio ndio liwe vazi kuu juu ya jezi nyekundu inayonakshiwa na rangi nyeupe, ikiwa imebeba nembo ya klabu kongwe hapa nchini Tanzania na barani Afrika. Dakika 90 zilitosha kumtambulisha Tshabalala ulimwenguni kote kutoka pale kwao Bondeni, Afrika Kusini, katika fainali za kombe la dunia 2010. Dakika 90 ziliifanya Da Young African kutambulika kwa Waarabu huko Tunisia na Algeria. Tuna hakika dakika 90 hizo hizo pale Amaan Complex, Simba Sport Club kupindua meza na maono ya wale wote waliokata tamaa kwamba safari ya matumaini ilitamatika nchini Morocco. Kumheshimu mpinzani ni sawa, ila isiwe kwa uoga ndani ya uoga, kwani hata Daudi alimwangusha Goliati licha ya mabavu na kimo chake. Ewe mwana Simba, inua kichwa chako juu, paza sauti, shangilia kwa nguvu na amini kwamba yote yanawezekana chini ya jua. Makala hii imeandaliwa na Mudi H Bigawa aka mjukuu wa Mzee Bigawa na kusomwa nami Mary Gaspar.